Fainali na sasa hivi tupo hapa tuweze kujua mengi ya kimichezo kuhusu Rau Simba. Bwana Rau Simba, vipi?
Safi, salama.
Uzima upo?
Iko njema kabisa, afya tele, tumeamka salama, si kwako wewe.
Bwana, mmetinga katika hatua ya robo fainali, sio kinyonge na kwa kuweza kuongoza kundi. Hii kwenu nyinyi wana Simba mnajisikiaje? Lakini pia mara baada ya kikosi cha Yanga Afrika nao kuweza kuhakikisha kwamba wanashindwa kuweza kuvuka ile hatua ya robo fainali, maneno yamekuwa mengi sana mtaani tambo, lakini pia jinsi ambavyo mmekuwa mkipeleka maneno upande wa pili, ni kama wana Simba mnapeleka moto ambao wengine wanasema sasa Yanga Afrika wanakosa amani.
Ukweli nilivyo, hii shughuli sisi ya robo finali hata wao wenyewe wanatuita mwaka robo, maana shughuli hizi za robo ishakuwa kawaida kwa mnyama. Tulikuwa tunatafuta tu ni kuongoza kundi, lakini kama kuingia robo tulishaingia toka Angola. Lakini nashukuru Benjamin Mkapa, japo bila mashabiki, wachezaji wamepambania nembo ya timu, tumeshinda goli 2, tumeongoza kundi, tuko robo finali vizuri, tunaenda kuanzia nje tutakuja kumalizia nyumbani. Ni jambo zuri, lakini jambo ambalo limesikitika kwa sababu tumekosa kuangalia uwanjani japo tulikuwa Mwembe Yanga, lakini kawaida tumecelebrate na tunawapongeza wachezaji wamepambana, wameweza kuongoza kundi. Au wenzetu kukwama hapo, nadhani mdomo unawaponza, wanatakiwa kujifunza na kuheshimu mpira. Kwa sababu mwisho wa siku maneno na mpira ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukaongea lakini kwenye pichi kikaja kitu kingine. Lakini msemaji wao alishaongea akasema kuna timu moja itaenda, moja itabaki. Nadhani alikuwa na maono na aliona sana aenda mnyama, amebaki Yanga, kwa sababu maneno ni mengi, vitendo hamna. Na
Maneno ni mengi.
vitendo hamna, wamekwama kwa sababu leo nyumbani calculate imezimikia Benjamin Mkapa, hawapo robo finali.
Wapi ambapo unahisi wapinzani wako walifeli?
Wamefeli siku nyingi kwa sababu hawataki kuambizana ukweli. Hawataki kuambizana ukweli na hawezi kugundua tatizo, kwa sababu ikitokea hata shabiki mmoja wa kuwaeleza kwamba kuna shida. Leo hii watu wanakwambia atafute mbadala wa Aucho, na ndio ukweli unaonekana kwamba Aucho akipotea timu inaonekana inayumba. Utafuta mbadala wa Aucho, unaenda kumchukua Chama ambaye kamaliza miaka 6 Simba, amesema go, umri umeshaenda, wewe ndio unamchukua umfanye kuwa tegemeo. Wameenda pale kina Pacome na kina Aziz Ki, nadhani wao wanacheza kibinafsi kwa sababu leo hii mnataka kuja kuwatukuza Dube na Chama ikiwa wao wameipambania timu muda mrefu. Kwa hiyo ni wao wenyewe wamefanya. Mimi kila siku nawaambia engineer alifanya usajili wa mihemuko usiokuwa na malengo. Huwezi kuleta watu namna ile timu imetengeneza kuwa bora, leo ulete watu wengine waje wachukue ufalme hivi hivi. Kwa hiyo kila mtu anacheza kivyake, hawana chemistry, hawana muunganiko, ndio matunda yao wanavuna walichopanda. Huwezi kusajili kwa mihemuko na hizi labda unakomoa watu. Una kilimo yote ya Tanzania, zenu unashindwa kwenda robo final. Sasa kuna timu hapo, si shida iliyopo. Huyo Side wenyewe wamemleta, angekuwa Gamondi hizo game japo alikuwa amefungwa amemvumilia, angewapeleka robo final. Side hana la kufanya na kusanya tu kama banda kwenye kuku, na yeye aende mbele. Waendeje mbele bila mipango? Watu wameziba njia, unafanyaje akili ya kuwafungua? Fanya mipango ya kuwafungua. Unaona hata Simba zile jamaa nataka walete mchezo huu wa kufanya kufunga njia, lakini tunaamua tupige pasi kwetu, tuwavute kwanza wafungue, zeni twende ukapate magoli.
Kwa jicho lako la kimpira ukitazama, kocha Gamondi angekuwepo angeivusha Yanga Afrika tofauti na Side.
Mimi na uhakika angewavusha, lakini muda mwingine inawezekana wanavuna kwa sababu kwanza kinachowaponza Yanga muda mwingine niseme game wanaanza kupata game laini mapema. Kwa hiyo namna ya kujua timu, namna ya kupambana ni ngumu. Naona Simba anaanza na Real Tripoli. Bonge la game. Wao wanaanza na CBE na watu wa Burundi hao. Unapiga goli 3-3, goli 4-4, kweli unatarajia kwamba utachukulia mpira ni easy. Kwa hiyo mwisho wa siku mchezaji anaona kama ni kawaida matokeo yako kuyapata. Kumbe unatakiwa upate kipimo sahihi cha kujua kweli niko kwenye hii michuano natakiwa kupambana kupata point. Kwa muda mwingine kupata mechi laini mapema inakuzoofisha na inakujenga vibaya. Muda mwingine ndio matunda hayo unaona kwenye ligi tunaambiwa timu ina udhamini wa watu 8 ambao tayari umeshawaandalia namna ya kucheza nao. Hawezi kucheza na wewe kwa nidhamu kwa sababu tayari mtu unamdhamini. Ukiwa unamdhamini mtu hawezi kuwa huru kwako. Unaona mechi ambazo Simba anapewa kipimo, mechi ya mwisho na Singida Black Star, mechi bora kabisa, mechi tafu. Kwa hiyo maana Simba anapewa kipimo halisi, Yanga wanapewa favor kwenye mechi hata kwenye ligi, na maana hawezi kuwa bora uimara wa kukamilika kwamba wachezaji wawe fiti kwenye game. Kwa muda mwingine athari za udhamini wao hawazioni, lakini kimataifa zinawaumiza kwa sababu ndani unanufaika, lakini kimataifa kule hakuna mtu aliyemdhamini. Weka mpira kwenye pichi tumalize dakika 90. Ndio yale unaona matokeo wanapata. Kwa hiyo athari wanazipata ingawa hawezi kuziona, lakini athari ndio zinatokea hizi. Huwezi kuwa umedhamini zaidi ya timu 8, udhamini wao udhamini timu 8, maana unazoofisha timu. Unapozoofisha wewe mwenyewe mpira wako unaudondosha, huwezi kupata kipimo halisi. Pata kipimo halisi ili ujue ubora wa timu yako.
Kwa maana hiyo unahisi udhamini bado na ukakasi.
Udhamini na ukakasi na ndio kinachowaumiza, na unaona Simba kimataifa yuko sawa kwa sababu kwenye ligi anapewa kipimo bora. Ukipewa kipimo bora lazima ujue, hata kama ni kocha wewe utakaa utulie, ufanye vizuri hesabu zako kwa sababu tayari timu ulizopambana nazo zimekupa kipimo halisi. Hata wachezaji wako wanaocheza kweli, naenda na Mohamed Hussein akiwa fit kwa sababu anapata kipimo kilicho bora. Naenda na Fondoh Malone amepata kipimo halisi kutoka labda kwa Rupia. Lakini huwezi kuwa una wachezaji walio sawa, umekutana na timu ambayo inakufavor wewe, haikupi kipimo halisi. Kwa hiyo mwisho wa siku kutana na mtu ambaye anatakiwa akupe kipimo halisi, unakwama. Ndio mwisho matunda yako hawamo.
Mbali ya kwamba wameshindwa kwenda robo fainali, lakini ukiwauliza wanasema hawana lolote la kujifunza kwenu nyinyi ambaye mnatinga katika hatua ya robo fainali kwa mwendelezo.
Itafika muda tu, hata vitu sisi tulianzisha wakawa jeuri, tulianzisha matamasha hapa, wakawa wanaona tunafanyeje, wakawa na tusi si nini na nini, oh si mna siku zenu si nini na nini, tukasema kimya. Mwisho wa siku na wao wanaandaa matamasha. Kawaida mwalimu kumuelewa inachukua muda, ila somo linawaingia kidogo kidogo. Sasa hivi acha wafanye jeuri, hawataki kujifunza, lakini ukweli ndio huo. Leo unasema unataka kupambana upandishe renki, renki unazipataje kama uendi robo finali? Simba yuko huku renki zake anaendelea kulinda pointi, yuko juu hamfanani, wewe amesharudi mpaka mwakani. Simba akiendelea kusogea yuko wapi? Anaendelea kumwacha, anatengeneza status zake kimataifa zinaendelea kuwepo. Wao wako wapi? Kwa hiyo wao wafanye ubishi, wakomaze mafuvu, wajikalilishe maneno yasiyokuwepo. Dawa ikiwaingia wataongea tu.
Ukitazama kikosi cha Yanga Afrika, msemaji wa Simba ameweza kuandika kwamba na kuzungumza kwamba kikosi cha Yanga Afrika kina wachezaji wengi wa kuokota. Kwa kuwa na wachezaji wengi wa kuokota, timu haiwezi kuhakikisha kwamba inafuzu katika hatua ya robo fainali. Ukitazama kikosi cha Yanga Afrika mwanzoni mwa msimu mpaka sasa hivi, jinsi ambavyo wanaelekea, matokeo ambayo wanawapata, usajili ambao waliwafanya ndio ambao wanawahukumu mpaka sasa hivi.
Ndio maana nikasema wamefanya usajili wa mihemko. Msajili wa mihemko kwa sababu gani? Wachezaji walionao hakuna mchezaji mwenye njaa. Chama tayari ni tajiri, kesha tajirika akiwa Simba, yani tayari ni tajiri, Aucho ni tajiri. Sawa. Yaani nani pale ambaye ana njaa ya mafanikio kusema ona nataka nitafute niende. Aziz Ki ndio hivyo wamemrundikia hela usajili mpya huu tayari na yeye kalewa mjini anatamba anavyotamba, akirudi kwao tajiri. Hamna mchezaji mwenye njaa ya mafanikio. Kwa hiyo ni kama wachezaji Dube katoka Azam zaidi ya miaka 4 yuko pale Azam, Chamana alichofanya hamna. Kwa hiyo ni kama wastaafu wameenda kuchukua. Mimi niliwaambia wanaenda kuchukua mafao, ni wastaafu wameenda kuchukua mafao yao, hawana jipya la kujifunza. Unatengenezaje timu kama hiyo? Haya, unamleta Boka huko ulikomtoka. Boka mwenyewe kama unavyoona. Juzi hata kumwaga maji hawezi, alikuwa anaita bodaboda, si bodaboda yenyewe ilikuwa scraper, sasa hivi haifanyi kazi, hata maji hawezi kumwaga. Wanafanyaje? Hakuna mchezaji mwenye future, hakuna mchezaji ambaye anaweza akapambana. Wapo tu wenyewe, unaingia Pacome anacheza kama yeye, kwa sababu naye huenda anautaka mkataba mpya, naye wamrundikie hela, kaona mwenzake Duvu nani Aziz Ki kalundikiwa hela, naye anacheza kujifikiria yeye. Kwa hiyo kila mtu anacheza kwa kujifikiria, sio kwa ajili ya malengo ya timu. Maana kilichopo wamepata ubingwa mara tatu, na hadithi za watu wachambuzi, washabiki wa soka wamewajaza upepo, wameona wamemaliza kila kitu, hawana kipya. Lakini michuano ya kimataifa wanaendelea kukwama, wanaigharimu timu, unahudumia wachezaji mamilioni, alafu unabaki kucheza Azam Federation. Maana wanaenda kucheza na Gapco ya Mwanza kule. Lazima milioni wanaolipa kina Aziz Ki kwa ajili ya kwenda kucheza na Gapco Mwanza. Hatari sana.
Hilo ni anguko.
Hawamo. Ndio ukweli watauongea, ukweli watauongea. Bajeti inayotumika kwa ajili ya kulipa mishahara na gharama ya timu sio kwa ajili ya kucheza na Gapco. Gapco wanakutana tu wanachangishana kule, wanaenda kucheza na wewe. Yaani unapanda ndege. Lakini aliongea Ahmed Ally, alimwambia wewe safari yako ya mwisho sasa hivi utapatumia viwanja vya mkoani kule. Utapanda kiwanja kile kule unaenda mkoani. Ndio yametokea, ndio ukweli. Mnyama hatuna maneno mengi, tupo robo finali.
Tumtazame Kibu Dennis, mchezaji ambaye usajili wake mwanzoni mwa usajili ni kama ulikuwa unasuasua, lakini pia jinsi dau ambalo wana Simba na viongozi wa Simba waliliweka ni kama sasa hivi linazaa matunda.
Kiwango bora sana, kiwango bora sio Aziz Ki tu, unamwona Ahoua, kiwango bora, kiwango bora Mpanzu, wote walikuwa kwenye ubora utimamu. Wachezaji ambao tayari wana malengo na wanapambania future. Japo wanaipambania Simba lakini wanapambania future zao kwa sababu tayari pale wanasema waweke sokoni. Ni wachezaji ambao ni bidhaa bora ambayo inauzika sana. Lakini si kama tunavyotengeneza timu yetu tunasema bado lengo tunalotaka kufikia pale hatujafikia, yani ndio kwanza bado kabisa. Kwa hiyo hizi tunazopata kuingia robo finali na matokeo yani kama bonus. Namna ya ujengaji wa kikosi sisi tunasema bado sana. Fadlu Davids anatarajia kututengenezea makubwa zaidi. Nadhani jana ni kwa sababu tu muda mwingine game inakataa, lakini Kibu Dennis alikuwa anaondoka na mpira hat-trick. Nadhani sasa ingekuwa na goli 5. Ahoua mwenyewe alikuwa na zaidi ya goli 3. Kwa hiyo ni game muda mwingine inakataa. Unaona namna ya upambanaji, timu bora inaendelea kujenga.
Usajili wa dirisha dogo ambao umeufanya ni jina moja tu la Elie Mpanzu. Mpaka sasa hivi mechi ambazo amezicheza unaona usajili unaenda kulipa na ataendelea kufanya makubwa ndani ya kikosi chako.
Unamwona namna ambavyo anapata game fitness mechi za mwendelezo, na jana kocha akamwacha mpaka dakika 90. Lakini umeona pale mbele namna kupishana kunavyochangamka. Umeona pale mbele namna mipira anavyowaachia watu. Ungekuwa watu wako makini jana haikuwa goli za kutosha tu. Unaona hata ile goli anafunga Kibu Dennis, Mpanzu anaacha pasi ya kisigino ambayo hata mtu yote atarajia. Hata wale beki wenyewe Constantine hawakupanga, alijua labda yeye ndo ataondoka na mpira. Lakini kaususa akatuliza Kibu Dennis, imejaa kwenye mguu, kapiga mchi wa maana. Yeah. Kwa hiyo Mpanzu ameleta jambo zuri pale mbele. Pamechangamka mbele pale, amekuwa na kashikashi. Sasa hivi Simba ni ya moto sana. Tengeneza nafasi nyingi sana, zaidi ya mashuti 15 golini kulenga kwa Constantine.
Simba kumaliza kileleni inapata faida mbili.
Hii mpango tushatengeneza mpango au sio?
Faida ya kwanza ni kuanza mechi ya kwanza away kumaliza nyumbani, lakini pia faida ya pili ni kwenda kukutana na timu ambayo itamaliza nafasi ya pili kwenye kundi.
Kwa hiyo yeye kesho kama kwenye mpango tumepanga. Mambo yake anaona mimi ndio maana sikutaki.
Ukitazama kikosi hicho cha Simba mpaka sasa hivi, lakini pia ukitazama na hizo faida mbili ambazo Simba anazo mpaka sasa hivi mkononi, unaiona Simba katika hatua ya nusu fainali ya hii michuano.
Yeye pale ukiwa na uwezo wa kutengeneza watu wako wengine.
Tunaitaka fainali, ila kwa namna ilivyo kweli kuna faida, lakini kwenye michuano hii ukishakuwa umeingia hutakiwi kuchagua timu, kwa sababu utachagua timu wao wenyewe unaochagua mwisho wa siku wataisha, inabidi ukutane nao. Kwa hiyo kwenye michuano hii hutakiwi kuchagua, japo inakupa faida kwenye robo finali kwamba unaweza kupata nafasi, lakini baada ya hapo robo finali nadhani wale unaowakwepa labda nusu finali utaendelea kukutana nao. Kwa hiyo andaa timu kwa ajili ya michuano, andaa timu kwa ajili ya kwenda kupambana. Yaani usiseme kwamba namtaka fulani nataka fulani. Nadhani imewatokea ndugu zetu ambao walishindwa kuheshimu mpira. Makundi yanapangwa wakashangilia vibaya sana pamoja na viongozi wao, kama sio swala la kudharau mpira nini. Kundi hili walioshangilia wameona wamepewa mchekea, mwisho wa siku hawamo. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukashangilia ukasema umepewa ahueni na usipate mafanikio. Kwa hiyo kilichopo ni kuweka timu kwa ajili ya kupambana. Walishangilia sana kwenye upangaji wa makundi, waliposikia Mazembe wakashangilia, Al Hilal wakashangilia. Mwisho wa siku wamebaki kuchambua mchicha nyumbani.
Mwisho wa siku
Wamebaki kuchambua mchicha, wanatuacha sisi tu wenye michuano yao tumeenda kule. Huwezi kuwa mkubwa ndani ya Afrika kama kwenye michuano yao huwezi kuonekana mara kwa mara. Miaka 6 Simba robo finali uhakika sio jambo dogo. Wanaongea wanaona ni kitu simple, walikutana na Malmo Galaxy, wakutana na wale jamaa wa Nigeria wakaona wametoboa. Bahati mwaka jana, mwisho wa siku kweli ndio huo. Michuano ya kafu kufika robo sio jambo rahisi. Unaweza kukusanya, wamekusanya wachezaji wote wakaona wamekamilisha. Kumbe mipango huenda ni ya kocha. Unaweza kuona wachezaji wote lakini kocha sio kwenye kiwango hicho. Kwa hiyo nafikiri wana somo kubwa la kujifunza kwa Simba.
wao mashabiki wa Yanga wanasema ili waweze kuwa appreciate kwa hicho ambako mmekifanya ni kuweza kuhakikisha kwamba mnafika hatua ya fainali, lakini pia mnalileta kombe. Hapo ndipo ambapo wenyewe wata appreciate kwa hicho ambacho mmekifanya. Hilo unaona likienda kutokea ndani ya kikosi chenu cha Simba.
Malengo hatufanani. Kwa hiyo hatuwezi kuwalazimisha sisi watu watukubali. Si malengo yetu ni tofauti na wao. Wao malengo yao wameshaishia makundi, wametoka. Kwa hiyo hawezi kutupangia eti lazima iwe hivi. Hutaki kutupa saluti baki. Ila wenyewe wenye michuano yao wanatupa saluti na wanatuweka kwenye renki zinazokubalika. Wewe shabiki wa Yanga au kiongozi wa Yanga ukiendelea kutuponda haitusaidii chochote. Sisi tunaendelea na malengo yetu. Simba ina malengo yake. Simba haifanyi malengo kwa ajili ya kuifikiria Yanga. Hatuko nao, na ndio maana wao wanakaa mechi ya dabi wako tayari kumnani muamuzi na chochote. Sasa hivi akina Kayoko hawaonekani. Kwa hiyo malengo hatufanani. Wao furaha kumfunga Simba. Lengo Simba yeye kutengeneza lenki michuano ya kimataifa na anafanya kilicho bora. Kwa hiyo malengo hatufanani. Sisi tuseme tufanye kwa ajili ya kumfurahisha Yanga. Tunafanya kwa ajili ya malengo ya timu, tunafanya kwa ajili ya malengo kafu huko tunataka nini. Kama leo wewe unajisifu kusema kwamba hutaki kumheshimu Simba, umesajili akina Aziz Ki, unaenda kucheza na Gapco kama michuano ya kimataifa kama hiyo upati hela na unawarundikia wachezaji hela. Una malengo ya ajabu kama unapoteza hela za bure alafu zitarudije? Maana huwezi kurudisha hela kama huwezi kufanya vizuri. Kufanya vizuri hata wadhamini ndio wanaongezeka upande wako. Haya, utampa mdhamini ili akudhamini tu kombe la Gapco huko. Unaenda kucheza na Gapco. Haiwezi kuwezekana. Kwa hiyo malengo yanatofautiana. Watu appreciate, wasi appreciate, sisi tunaendelea na malengo yetu. Simba ina malengo yake na Yanga ina malengo yake. Hatuwezi kufanana.
Utazama kikosi cha Simba na wapinzani jinsi ambavyo wapo katika kundi la robo fainali, kuna yote ambaye anakutisha?
Kutisha unapaswa kwanza kuheshimu mpira, ndio maana lazima umuogope. Unamuogopa ili ukijiandaa kupambana naye. Usipomuogopa ina maana huko tayari kwa ajili ya kupambana, lakini kama unaenda kupambana lazima umuhofie ili ujiandae kukabiliana naye. Lakini ukileta dharau za kushangilia kwa sababu umepangwa makundi ukaona umemaliza, mwisho wa siku anakuja kukuadhiri. Walienda Al Hilal wakaona umemaliza Al Hilal, wakajua mechi ya nyumbani wanakuja kumaliza, mwisho wa siku wamekuja kuumbuka nyumbani. Ilitokea hata sisi Jangwani Galaxy UD Songo walitufanyia hayo kwamba tumecheza kule ugenini tukaona kwamba tayari tushamaliza game, wakaja kutuumbua. Mambo hayo sisi hatutaki, mambo ya kusema usimhofie mtu itakuwa uchezi game. Heshimu mpira, mheshimu mpinzani, zeni ujipange kwa ajili ya kupambana naye. Kama tuna malengo ya kwenda nusu finali au kuchukua kombe, lazima tuheshimu wapinzani ili tujue namna ya kukabiliana nao tupate kushinda game.
Nadhani Laurent, kwa upande wa Young Africans nadhani kitu gani kimewakwamisha, ikiwa tunaamini ya kwamba walisajili wachezaji wakubwa wenye quality kubwa ambao waliwahi kupita hata katika timu yenu ya Simba Sports Club kama Clatous Chota Chama, Jean Baleke wamepita kwenu. Nadhani kuna kitu gani ambacho Young Africans kimewakwamisha hapa?
Kukwama ni namna ya kumiliki wachezaji. Ukishakuwa unamiliki wachezaji wenye profile kubwa, ni tatizo kuweza kuwa handle na kuweza kuwaunganisha kuwa pamoja, kwa sababu muda mwingine si tuliona walikuja nani Mlete Mzungu ameondoka pale kwa sababu ya kuto kumechi na kina Chama, si kwamba ni mchezaji mbaya. Kwa hiyo ukileta quality kubwa inategemea unaimiliki vipi.
Kuna maisha tulisikia wachezaji, baadhi ya wachezaji wa Yanga wenzake wako kwenye meli, yeye anakuja na gari baadaye na kingola, inaleta tabaka katika timu. Yeye mwingine ambaye akipambana anaona mwenzangu kavuna hela nyingi na nathaminiwa kuliko mimi. Kwa umoja kwenye timu inakuwa hamna, spirit ile ya umoja inakuwa haipo. Kwa hiyo unaweza kuleta majina makubwa, lakini namna ya kuwahendo, namna ya kuwaongoza kama timu wawe sauti moja, ndio inakuwa ni mtihani. Kwa wamepeleka majina makubwa, ndio maana nikasema usajili wa mihemko ndio unao wagharimu, kwa sababu kila mtu anajaribu kucheza kwa uwezo wake. Pacome anataka mkataba, kwa hiyo maana anajipambania yeye ili na yeye atengeneze maisha mazuri kama ya Aziz Ki. Chama naye yuko pale anataka kutengeneza ufalme wake na kakuta wenzake wameshatengeneza ufalme pale. Kwa hiyo ni kama muunganiko haupo. Unaona namna Simba wanacheza, wanafunga goli mpaka benchi zima wanaenda kushangilia, wanasupport pamoja, anayeanza na anasiyeanza kwenye benchi, sauti ni moja, wanaongea pamoja. Kwa hiyo shida ni hiyo, walisajili usajili wa mihemko, mwisho wa siku ndio unao wagharimu kuunganisha timu iwe moja. Kila mtu anacheza na uwezo wake, hawachezi kama timu.
Kipindi wakati Chama anatoka Simba anaenda Yanga, alisema kwamba anafurahia kwenda kucheza klabu kubwa kama Young Africans. Kwa sasa hivi anapotuambia Chama pengine atakuwa anajiuliza mara mbili mbili kwa kauli yake aliyozungumzia baada ya Young Africans kufeli kwenda robo final CAF Champions League.
Hilo linamkuta. Hilo linamkuta kwanza, sio tu kumkuta, inamtokea basi tu kwa sababu hauwezi kumuuliza, lakini kama atakuwa pembeni anaongea na wewe atakwambia ukweli. Maisha yamembadilikia, leo ni mtu wa kukaa benchi, hana uhakika wa namba. Wakati Simba pale watu tulikuwa tunamwinda, unambembeleza mara tunamwambia Robertinho aingie kwenye mfumo wa Chama, kama hataki kuingia Robertinho aondoke. Lakini leo hii Yanga naye anamuimba, hata akiwa benchi hakuna anayeimba kwamba aingiwe. Yaani hata akiingia hana jipya analolifanya, kwa sababu hata hiyo juzi watu walidai angeingia, lakini alikuja kuingia, Chama alichofanya ni hamna. Ni kama status imeisha. Ndio maana hata mwanzo mimi nilisema si tumetoa nani spare, tumetoa nani furniture ndani, tumetoa nje. Wao wameenda kuchukua furniture kama scraper kwa, lakini kasema ni maisha wamechagua. Kama wamechagua maisha mwenzio ambaye amemaliza matumizi nacho, wanasema kinakufaa, ndio hicho wamechukua. Wamechukua jina lakini hawajachukua Chama mwenyewe. Chama mwenyewe alikuwa ameshabaki Simba.
Watu wanakuambia kaingia na mkosi kwa wananchi.
Hamna, sio kuingia na mkosi. Wao unajua wao wanasema kuna mfumo Simba, kwa mfano jana tunapiga pasi nyingi. Wao wanasema gusa, maana gusa achia ni kama unakimbia kama Usain Bolt. Au watu wakina Usain Bolt unao. Maana kama unasema mfumo wa gusa achia lazima uwe na watu kama Usain Bolt ambao wanakimbia sana. Waitegemea wakina Boka, wakina Boka wenyewe ndio kama hivyo. Speed hawana. Haya, gusa achia inafanyaje kazi? Umemweka Msonda jana, Msonda mwenyewe hawezi kukimbia. Waarabu wamebaki nyuma wanawasubiri. Mwisho wa siku hamna manufaa. Kwa hiyo Chama anajuta, anasema ataenda Yanga ili wampe kombe. Matokeo yake hajaenda robo. Kwa mara ya kwanza amebaki Simba wako robo finali.
Shukrani sana.
Asante sana.